Bwana yako akituma msichana wa kazi, tuseme kama ni kwa duka, alafu usikie amesema sawa daddy. Then msichana anatoka mbio anaenda kwa duka anarudi haraka. Alafu wewe ukijaribu kumtuma unaona tu ni kama amekasirika, hajisikii kwenda na akienda anakawia tu huko. Ama unaweza pata ni kama bwana yako ameanza kufanana na msichana wa kazi. Unaangalia, ai, huu bwana yangu ameanza kufanana aje na msichana wa kazi? Hata kuongea pia wameanza kuongea the same. Ama bwana yako akiongea, msichana wa kazi anamalizishia hiyo maneno. Unaanza kujiuliza, ai, hapa kunaenda aje? Or wewe umeenda kazi, msichana amebaki kwa nyumba, pia mzee ameenda kazi. But ukipigia mzee simu anakuambia, ah, niliboeka kazini nikasema nirudi kwa nyumba nilale kidogo. Ukirudi mzee anakuambia hata leo nimechoka, sitaki tu nisumbue. Usijaribu hata kuniguza. So venye yeye alitoka kazini, alikuja kwa nyumba, wakatulia tu na msichana wa nini? Na msichana wa kazi. Unaona? Venye hiyo iko tu sawa. Alafu unapata kuna tu siku msichana wa kazi anaambia bwana yako, baba nani? Si leo kuja nikusugue mgongo. Okay, yes, hata mwambia hivyo ukiwa karibu. But jua tu wakati wenye hauko msichana wa kazi huwa anasugua bwana yako nini? Mgongo. Lakini hakuna kitu wao hufanya. Hakuna kabisa. Usi overthink. Hello, tumeelewana?
Goodbye.